Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmin nalqaha, amma ba'd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tumwomba atujalie mwaka huu ni mwaka wa khairi na mwaka wa yumn na saada na baraka na ziada katika taa na ibada, amina rabbal alamin. Kwa munasaba wa mwaka huu mpya, mwaka ambao kwamba tuna ada kusoma dua, yanakuja masuala kutoka kwa ndugu zetu na hukaririka masuala kama haya kila mwaka na hujibiwa, lakini yakawa yataka tajdidi katika kujibiwa. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku tawfiq na isaba katika jawab na qawlan sadida, amina rabbal alamin. Namuomba msikilizaji awe na insaf katika kusikiliza, atege sikio, pengine huenda akanufaika na mawili matatu. Nikisema hivi nakusudia hasa ndugu zetu ambao kwamba wanaona kuwa tunayofanya haya ni makosa. Twamwomba asikilize kwa sikio la insaf, sikio la iman na ikhlas, na aombe kwa dhati ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuoneshe haki afuate na batili aiwache. Nami naomba Allah subhanahu wa ta'ala anipatie taufiki ya kunena la sawa na batil aniepushe nalo, amina rabbal alamin. Kabla sijazungumza dalili ambazo kwamba twazitegemea katika suala la kuomba dua mwanzoni mwa mwaka mpya, kesho ni tarehe 1, ningependa kwanza kuzungumza au kuleta zile shubha za ndugu zetu au madai ya ndugu zetu ambao kwamba wao kwa sababu hizo ndio hupingia na kusema ni haramu ama haifai kufanya tunayofanya. Kuna vitu viwili, kuna kuomba dua na kuna kusherehekea mwaka mpya au kupongezana. Sasa masala kusherehekea na kupongezana itakuwa swala la pili nitazungumzia, lakini kwanza nitazungumza swala la dua. Sasa kabla sijazungumza dalili, nitazungumza hoja zao au zile shubha zao. Ndugu zetu watuambia, nyinyi mwafanya dua hii kwa mwaka mara moja, kama malazimi, kama manake ni kuwa ni jambo maitakidi kuwa na itikadi nalo kwamba ni lazima. Tuwaambia ndugu, ikiwa mmefahamu hivyo mmefahamu makosa. Hakuna hata mtu mmoja anayelazimisha kuwa dua hii lazima isomwe, na hakuna anayesoma kwa itikadi ya kuwa lazima. Na kama kuna mtu basi afahamu hatulazimishani, lakini sidhani kama kuna mtu kama huyo. Kama wako maawami wafundishwa, lakini sisi hatuzungumzi kwa lugha ya maawami, tuzungumza kwa lugha ya wanazuoni. Unapoleta hoja wasema kuwa mwanachuoni kasema hivi, au kwenye kitabu fulani mmesema hivi, au wanavyuoni wasema hivi. Huwezi ukachukua neno la mtu mpita njia ukalitegemeza kwa ndio hoja. Kwa maana hiyo nasema katika vitabu vyetu hakuna aliyelazimisha dua hii, lakini kule kuwa sisi twafanya ni mazoea. Mazoea ni ada. Kwa hiyo waladatu muhakkama, wenyewe wanasema wewe unapoweka darasa lako la kila Jumamosi, je, ina maana darasa hilo la kila Jumamosi ukalizoea miaka 5, 7, 10 hujakosa? Ni kuwa umefanya ni fardhi, umefanya itikadi kwa ukikosa utapata madhambi, au umefanya ni wujuban? La, bila shaka hukufanya ni lazima. Wafanya darasa ni wakati wako kwa mpango wako na nafasi yako. Basi ndio hivyo hivyo. Ndugu zetu, jambo la pili watuambia, twasema ni sunna muakkada. Hatujasema ni sunna wala hatudai kuwa ni sunna, yapendekezwa kufanya jambo kama hili, kuomba dua katika jambo la kheri. Ndugu zetu watuambia, nyinyi mfanya takhsisi basi, kwa maana ikiwa hamukuomba siku hiyo hamuombi tena siku nyingine, kana kwamba sisi tumefanya kuwa ni tuna itikadi nayo kuwa siku nyingine haifai kufanywa. Hatujasema hivyo wala hatuna itikadi hiyo. Na Unachosema kuwa sisi tutafanya takhsisi, hapa tumefanya tartibu, hatukufanya takhsisi. Takhsisi kwa maana unayosema wewe, ikiwa una maana hiyo, ni kuhusisha kitu katika siku maalum au sehemu maalumu na kuitakidi kuwa usipoifanya siku ile au sehemu ile itakuwa haifai. Kama mfano ibada ya Arafa ni siku maalumu ile, mpaka sehemu fulani wakati fulani, ile ina nasi, hiyo ndio ile inaitwa takhsisi. Kufanya Idi siku fulani ni takhsisi, Ramadhani ni takhsisi, zile ndo ayyam mahdudati, ayyam maadudati. Lakini ibada yetu hii tunayoifanya dua, kuomba dua, hatujifanya takhsisi. Kwa sababu gani? Sisi tunaweza kuomba baada ya hapo, tunaweza tukaomba kabla ya hapo, leo, kesho, kesho kutwa tutaomba tena. Mwenyezi Mungu ajalie mwaka khair na saada. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa tumefahamiana zile shubha wanazozitegemea ndugu zetu. Ewe msikilizaji, pengine mtu akikwambia nyinyi mwafanya jambo hili kama ni ibada kwa siku hii lazima ufanye siku hii, hatukulazimishana wala hatukusema kuwa ni sunna, na bali uweze ukafanya siku nyingine. Tumepanga siku hii kwa sababu ya mpango wetu na mpango wa wanazuoni, bila ya kuharamisha siku nyingine, kama inavyokuwa ndugu zetu wapanga darasa zao siku maalumu, wakati maalumu, sehemu maalumu, bila ya kulazimisha, ikawa ni mpango, sio takhsisi. Au mfano katika mwezi wa Ramadhani tarehe 15 kuna musabaqatul Qur'ani, ile huwa sio takhsisi, ni taratibu, ni mpangilio. Kwa hiyo unaweza kufanya jambo kama hilo. Takhsisi ni kusema kuwa huwezi kufanya siku nyingine isipokuwa siku hiyo, nayo hiyo ataka dalili. Hapo ndio utatuambia iko wapi dalili yako. Nafikiri itakuwa tumefahamiana. Ama dalili yetu sasa, baada ya kuwa tushafahamisha zile shubha za ndugu zetu na zimefahamika kuwa ni shubha na hujjatun wahiya, sasa tuelezea sasa mategemeo yetu ambayo sisi kwa hata hatuna haja kueleza dalili, kwa sababu al-aslu fil ashya'i al-ibaha. Lakini tutaeleza. Mwenyezi Mungu atuambia ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Na Mungu hakusema niombeni siku fulani Ramadhani au siku usiku peke yake au mchana. Ud'uni ala itlaqiha, iko wazi, iko open, haina taqyidi, haikufungwa wakati, haikufungwa sehemu. Kwa hiyo ina maana katika mwaka mzima wakati wote sehemu yote za kuomba. Lakini si hivyo tu, pengine iza kuja kwa nini sisi tunaomba siku ile wa mwaka unaingia ndio tuomba? Ni munasaba. Mtume sallam alikuwa na dua zake za minasaba. Kuna dua ul-yaumi, akiomba mchana hawezi kusema Allahumma ij'al hadhihi al-laila, ni mchana atasema Allahumma ij'al hadha al-yawm, na usiku atasema Allahumma ij'al hadhihi al-laila, Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu. Ni dua ya Mtume, dua ul-yaumi hiyo. Na Mtume sallam ilikuwa pia siku ya Jumaa asema kuna wakati mtu haupati akaomba dua isipokuwa atajibiwa, ni dua ul-usbu'i. Mtume sallam katika kila mwezi ukiingia ana dua maalumu akisoma Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani, au Allahumma adkhilhu alaina bil amni wal imani was salamati wal islam, dua ushahri. Sasa unaona kuna dua ul-yaumi, kuna dua al-usbu'i ambayo ni kila Jumaa kuna wakati maalumu dua kama ile ukiipata, ama wakati kama ule ukiupata, basi wewe dua yako ishakubaliwa. Alafu kuna dua ya mwezi. Kwa hiyo ina maana tuna dua ya siku, kuna dua ya wiki, kuna dua ya mwezi mzima. Je, kuna dua ya mwaka? Naam, pia dua ya mwaka ipo. Sikiliza, imepokewa na Imam At-Tabarani fi al-Mu'jam al-Awsat, Imam Hafidh Ibn Hajar al-Haythami fi Majma' az-Zawaid anasema isnaduhu hasan, Abu al-Qasim al-Baghawi fi Mu'jam as-Sahaba, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani fi al-Isaba, na wengine wengi tu. Asema nini? Sema kana ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yata'allamuna hadha ad-du'a Kama yataallamuna alquran idha dakhala ash-shahr au as-sana. Wengi katika sisi hatujui, wengine wajua na wengine hawajui kama dua hii iko ya mwaka, na wanazuoni wanaijua hadithi kama hii, bali kwa upande wa ndugu zetu pia wanaijua, lakini haitaji sana. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe una akili yako, utajua sababu ni ipi. Maswahaba walikuwa wakijifundisha hadha dua hii kama yataallamuna alquran, kama wanavyojifundisha Quran, idha dakhala ash-shahru, ukiingia mwezi, au sanatu, au ukiingia mwaka. Allahumma adkhilhu alaina bil amni wal imani, ya Rabbi, huo mwezi utie, manake ulete kwetu sisi kwa amni wal imani. Yani amni ni amni ya amani ya kichwa chako na usalama wa vita, kifikra, kifizikali, kwa kila namna. Uwe wewe katika nini? Amni na amani, dhahiran na batinan. Manake kuna wewe unaweza kuwa uko katika hali ya afya wala hakuna vita, lakini ikawa akili yako ina hofu. Basi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na amni na tuwe na amani. Kisha akasema nini? Wasalamatu lislami, wa jawazi min ashaitani wa ridwan min rahmani, mpaka mwisho wa hadithi au mwisho wa dua. Qala Ibn Hajar al-Asqalani fi kitabihi al-Isaba, wa hadha mawqufun ala sharti sahihi, yani hii hadithi imepokewa kwa sharti ya Imam al-Bukhari. Sasa tunataka nini zaidi hapo? Mwanzo kwanza ilikuwa sikuonesha kama tuna dalili, nimefahamisha zile hoja wanazozitumia kwanza, hata zina haja kutolewa dalili, kimantiki tu zimevunjika vunjika, lakini pia tumeongeza na dalili kama akiba. Nafikiri tutakuwa tumefahamiana insha Allah. Kwa hiyo bila shaka kuomba dua ya mwaka ipo, kimwezi upo, maana kiasri, jioni, kiasubuhi, wama ila dhalika. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.